Bwana, rasmi michuano ya mataifa ya Chani 2025 ni rasmi. Madagascar watawakaribisha Morocco Jumamosi Agasti 30, 2025 katika kituo cha michezo cha kimataifa cha Moi huko Kasarani, Nairobi nchini Kenya. Fainali ndipo ambapo itaweza kucheza. Madagascar wanaingia fainali baada ya kuwatoa Sudani kwa bao 1-0, lakini pia Morocco wametinga fainali baada ya ushindi wa penalti 5-3, mechi ambayo ilikuwa ni mechi bora zaidi. Nusu fainali ilikuwa ni kali sana, tukishuhudia kuweza kutoshana nguvu baada ya dakika 120 wakiweza kutoka kwa sare ya goli 1-1. Rasmi sasa fainali itakuwa ni Madagascar dhidi ya Morocco katika uwanja wa Kasarani. Mchezo wa mchujo wa nafasi ya tatu kati ya walioshindwa katika nusu fainali utafanyika Ijumaa Agasti 30 kwenye uwanja wa Mandela mjini Kampala, Uganda. Timu zitakazochuana katika mchujo huo ni kuwania nafasi ya tatu ambapo itakuwa ni Senegal dhidi ya Sudani. Kwa mara ya kwanza Madagascar wanaingia fainali katika historia ya mpira wa Madagascar. Inakuwa ni kwa mara ya kwanza kutinga fainali ya michuano hii ya Chani ambayo itaenda kufanyika pale nchini Kenya. Mafanikio makubwa zaidi kwa upande wa Madagascar ni pale ambapo waliweza kufika nusu fainali mwaka 2022 na kuweza kutolewa na timu ya Senegal kwa bao 1-0. Ndio ilikuwa mafanikio makubwa zaidi kwa timu ya Madagascar. Sasa rasmi wamefika fainali baada ya kuwatoa Sudani katika mchezo wa nusu fainali ambao uliweza kufanyika siku za nyuma kidogo. Una maoni gani kuelekea hili ambalo linaenda kutendeka siku ya tarehe 30 Jumamosi katika uwanja wa Kasarani, Kenya? Je, ni Madagascar au ni Morocco? Ni nani kutoa ubingwa wa michuano hii ya Chani ambayo inaenda kufanyika pale katika uwanja wa Moi? Mimi naitwa Aisani, hii ni VOT Media. Dondosha komenti yako. Je, ni nani ataibuka na ushindi wa kombe hilo la Chani? Tanzania tulishatoka mapema sana, lakini pia Uganda pamoja na Kenya, wenyeji wote wa maandalizi ya michuano hii ya Chani wameshatoka mapema, na fainali ni kwa wageni Madagascar dhidi ya Morocco. Hii ni VOT Media, tumechangamka.